Kwa jina naitwa Gladness Kaaya, Miss Arusha 2019. Kwa siku ya leo nimefurahi kuja kuonyeshwa kiwanja changu ambacho ilikuwa ni zawadi kwa mshindi wa kwanza wa Miss Arusha. Kwa kweli nawashukuru sana wadhamini wetu kwa kutolea kiwanja kama zawadi. Kiwanja ni asset kubwa kwa sababu days after days land huwa ina appreciate, I depreciate, tofauti na zawadi nyingine. Kama ningepewa hela ningetumia na kuzimaliza, lakini kiwanja kitadumu siku zote. Na pia nimefurahi kwa sababu ndo mara yangu ya kwanza kumiliki kiwanja, kwa kweli I'm happy. Pia ningefurahi kama hao wadhamini wangeendelea kudhamini mashindano mengine ya Miss Arusha. Na pia nawahamasisha wasichana wenzangu, kama unajiona na vigezo, karibu ushiriki mashindano kwa kuwa huku kuna opportunity nyingi sana. Asanteni. Kwa kwanza, naona mwezi unaofuata nitapanda zao lolote ambalo litakuwa ni msimu wake wa kupanda. Alafu siku zikiendelea huko nitakapopata pesa nitajenga.
Kifupi naitwa Weston Joseph Kambele, ni mkurugenzi wa kampuni ya Kambele Investment, wauzaji wa viwanja. Na sio Arusha tu, tupo mikoa mingi tofauti tofauti. Kikubwa kabisa leo ni siku ambayo tumeamua kuja kutimiza ahadi ambayo tulitoa siku ya Mamisi Arusha. Na tulitoa ahadi ya kiwanja ambacho kiwanja chenyewe tulisema kina 20 kwa 20, kina thamani ya shilingi milioni 6, na ni kwa kiwango cha chini tulitoa, lakini kiuhalisia tumeuza viwanja vingi hapa ambavyo ni bei zaidi ya hiyo. Kwa hiyo kiwanja ndio hiki. Tulitamani leo tumkabidhi, na nafikiri tumeanzia ofisini Maji ya Chai, tumekuja mpaka hapa. Na nikitaka nionyeshe kiwanja kama hiki, nafikiri kila mmoja ameona, maana alama ya kwanza ndio hii na nyingine ndio ile, tuende hivyo hivyo alama zote nne kama zinavyoonekana.
Kwa nini mmeamua?
Kikubwa kabisa kilichotufanya sisi kutoa zawadi ya kiwanja kwa mshindi, kwanza kabisa ni kutamani kumpa hamasa wale waliokuwa washindani. Walikuwa washindani 18 na mshindi nafikiri mwaka jana alisha kujaribu tena. Kwa hiyo zawadi hii tumeitoa tena kwa moyo mkubwa kwa yeye kutuonesha utashi wa kuamua kurudia tena baada ya kuona mwaka jana alishindwa lakini hakukata tamaa. Kwa hiyo kikubwa tuliguswa na mabinti kuamua kujitoa na kuwa na udhubutu wa kuamua kuingia kwenye ushindani.
Tumefurahi sana kwa wadhamini wetu wa Kambele. Tunawaomba wakati mwingine pia mashindano mengine waweze kudhamini hivi hivi ili kuweka motisha kwa warembo wetu waweze kufanya vizuri zaidi.
Naitwa Tili Chizenga, ni mkurugenzi wa kampuni ya The Function House ambayo nimeandaa mashindano ya Miss Arusha, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya Miss Arusha 2019, shindano ambalo limekwisha fanyika Ijumaa tarehe 5 mwezi wa 7. Lakini miongoni mwa zawadi zilizoahidiwa kwa mshindi wa kwanza Miss Arusha 2019 ni pamoja na kiwanja ambacho kiliahidiwa na Kambele Investment, wauzaji wa viwanja maarufu zaidi jijini Arusha. Hivyo basi leo tuko hapa kwa ajili ya tukio hilo la kukabidhi kiwanja hicho, nikiwa na mkurugenzi wa Kambele Investment pamoja na Miss Arusha mwenyewe Gladness Kaaya. Kwa hiyo leo tuko hapa kwenye eneo la tukio, lakini pia tuko na mwakilishi wa Baraza la Sanaa Tanzania, afisa utamaduni wa jiji la Arusha. Yeye kwa mujibu wa taratibu zake ndio anawakilisha Baraza la Sanaa Tanzania kushuhudia tukio hili.